Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Tanzania imekuwa nchi ya kupigiwa mfano miongoni mwa nchi za SADC katika kutekeleza mkakati maalum wa kujenga uzoefu kwa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu kwa kuwapa mafunzo maalum ambayo yatawaongezea umahiri katika soko la ajira.
Makamu Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa mawaziri na wadau wa sekta ya kazi na ajira katika nchi za SADC amezitaka nchi nyingine kujifunza hapa nchini. Mwandishi wetu Amini Mgeni ana taarifa kamili.
Mkakati wa Tanzania kuwapa ujuzi wa uzoefu wa kazi vijana zaidi ya 5,000 wahitimu wa vyuo mbalimbali unamulikwa kama utekelezaji wa mfano uliochukua nafasi kubwa katika mkutano wa mawaziri wa kazi na ajira pamoja na wadau kutoka nchi za SADC. Mpango huu unaotekelezwa na ofisi ya Waziri Mkuu unamsukuma makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa ujumbe kwa nchi wanachama.
Mafunzo ambayo pamoja na mambo mengine yanaleta kuandaa wahitimu kuweza kupata uzoefu wa kazi na ujuzi wa kuajiriwa au kujiajiri kama mlivyosikia hapa. Hii ni jitihada kubwa inayofanywa na serikali ya Tanzania inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli. Ni wasihi wenzetu katika nchi za SADC ambao bado hawajaanza utaratibu huu wajifunze kutoka kwetu, na wakiona inafaa basi wafuate utaratibu huo.
Wenye dhamana ya kazi na ajira kutoka ofisi ya Waziri Mkuu na Sekretarieti ya SADC wanapaza sauti.
Sina budi kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua hii kubwa itakayochangia katika kukuza soko la ajira.
Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tumekipa jukumu kitengo cha huduma za ajira nchini kiweze kuweka utaratibu mzuri wa kuandaa vijana kabla ya kuwapeleka kwa waajiri.
Tanzania hivi sasa imeshaanza kutekeleza mkakati mkubwa wa kuwajengea uzoefu wahitimu kutoka katika vyuo mbalimbali nchini. Mpango ambao unaratibiwa na tayari wahitimu zaidi ya 5,000 wamekwisha kupatiwa ujuzi. Hapa tunapata fursa ya kuzungumza na waajiri katika sekta kubwa nchini Tanzania.
Vijana wa Kitanzania wanaajirika, vijana wa Kitanzania wanafundishika, na vijana wa Kitanzania wanaweza, na sio tu Tanzania, lakini pia vijana wa SADC.
Tunaona mabadiliko makubwa sana. Hivi ninavyozungumza tayari kuna vijana wengine ambao tumekwisha wapa ajira za kudumu kutokana na utendaji kazi wao.
Ninapenda sana kuipongeza kwanza serikali kwa namna ambavyo imejipanga kuhakikisha mpango wa internship tunafanya vizuri, na sisi ni mojawapo ya wanufaika.
Saa 48 zitatumiwa na mawaziri katika sekta ya kazi na ajira 14 kati ya 16 kutoka katika nchi za SADC. Watakuwa humo wakijadili sera, kanuni, taratibu na mipango. Matokeo yake yawe ni kuhakikisha wahitimu na katika vyuo mbalimbali katika nchi za SADC wanatosha kwenda kulihimili soko. Katika kipindi ambacho nchi za SADC zinazungumza kwamba wahitimu wakalete mapinduzi makubwa, agizo la mwenyekiti wa SADC ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwanza ni kuhakikisha wahitimu hawa wananufaisha nchi za SADC. Vikao hivi na mikutano hii ni matokeo ya agizo hilo. Kutoka hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere, mimi ni Amini Mgeni wa TBC.
Asante sana Amini Mgeni. Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Mhandisi Patrick Mfugale amesema wapo katika hatua za mwisho kufungua barabara ya pili ili kuruhusu magari yote kupita katika eneo la Kiegea kwa wakati mmoja.
Mhandisi Mfugale amesema lengo ni kumaliza msongamano wa magari yaliyopo katika barabara kuu ya Morogoro Dodoma baada ya daraja la awali kukatika takribani siku 3 zilizopita. Monica Mpawe na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea kuona maendeleo ya ujenzi wa daraja la muda la mto Kiegea, hapa njia moja inafunguliwa. Kupitika kwa njia moja kutokana na uharibifu uliofanyika bado haitoshi kupunguza msongamano wa magari.
Hapa tunachofanya tusharekebisha, magari yanaweza sasa kupita angalau moja moja kwenye sehemu husika ili yapungue yapite.
Sasa hivi tangu jana saa 2 ile, maana foleni kwa upande huu ilikuwa hadi Dumila.
Mtaalamu huyo anatoa mkakati wa baadaye namna ya kuimarisha miundombinu ya barabara hiyo.
Mpango wa serikali ni kuijenga upya ili sasa na yenyewe iwe.
Kuhusu hali ya usalama wa madereva na abiria waliokwama katika barabara hiyo pia ikazungumziwa.
Kuhakikisha kwamba kuna usalama katika eneo hili na wote walioko kwenye msururu wa magari. Lakini niseme tu kwamba hatujapata ajali yoyote ambayo imetokea.
Daraja hilo la mto Kiegea lililopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro lilisombwa na maji Machi 2 mwaka huu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha kukatika kwa mawasiliano katika mkoa wa Dodoma na Morogoro. Ni Monica Liampoe, TBC, Morogoro.
Na kutoka huko Morogoro sasa twende kule katika mkoa wa Tanga ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imesitisha uchimbaji wa madini ya bauxite katika mlima wa Magamba wilayani Lushoto baada ya wananchi kulalamikia mradi huo unasababisha uharibifu wa mazingira.
Akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mabugai wilayani Lushoto, Waziri Mkuu Majaliwa amewaagiza viongozi wa serikali kuimarisha ulinzi katika eneo hilo.
Serikali imefanya maamuzi baada ya maoni ya wananchi wa eneo hili kwamba madini hiyo sasa isichimbwe, imeleta kero, lakini pia hata masuala ya kiafya na mambo mengine. Serikali imewasikia, tunasitisha pasiwe na jambo lolote hapo linaloendelea kuendelea. Lakini pia hapo taasisi yetu inayojenga barabara zetu nayo ilikuwa inachukua pale pale kuna madini, na wao waache kuja kuchukua hapa, watafute eneo jingine. Hiyo ndio kauli muhimu mlikuwa mnatamani muisikie, si ndio? Si ndio?
Baada ya kuzungumza na wananchi, Waziri Mkuu alimtembelea Miriam Shemdolwa ambaye ni mlemavu mkazi wa Mombo aliyemfahamu kupitia TBC alipohojiwa na mtangazaji wa kipindi cha Wape Nafasi Tuma Dandi.
Karibu.
Asante. Jambo Miriam.
Jambo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ndio, ndio. Nimefurahi kukuona.
Hata mimi Ete.
Nilikuona kwenye television. Unasema namtaka waziri mkuu. Bibi, shikamoo. Nzuri, unaendeleaje? Asante. Ya, ndio, ndio. Vizuri. Miriam. Niambie Miriam, unaendeleaje?
Hamisi jambo.
Haya, nimefika.
Karibu.
Ndio nilikuwa unaniita. Namtaka waziri mkuu alisikie hili.
Karibu.
Nilimwona yule bwana Tuma Dandi wa TBC alikutembelea.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akawa anaeleza na mimi nikawa nasikiliza. Baadaye akapewa nafasi, ukasema bwana, mimi namuomba sana waziri mkuu popote alipo anisikie. Aje anisikilize.
Kabisa.
Haya, niambie, nimekuja.
Nataka tujenge nyumba.
Nyumba.
Waziri Mkuu ametoa msaada wa shilingi milioni 5 ili pamoja na michango mingine zimwezeshe kujenga nyumba ya kuishi yeye na bibi yake anayemlea.
Mambo ya Tanga na Waziri Mkuu Shinuna.
Naam kabisa.
Mke wa Rais Janet Magufuli amekabidhi viti mwendo 210 kwa wabunge wa mikoa ya Pwani na Morogoro kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, ambapo kila mbunge amepata viti 10 kwa ajili ya jimbo lake.
Mama Janet Magufuli ametoa msaada huo jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Safina Yasin.
Viti mwendo maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Viti mwendo hivi ni zawadi anaitoa mke wa Rais Janet Magufuli kwa watoto wenye ulemavu kwa mikoa ya Pwani na Morogoro kupitia wabunge wao.
Kila tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani. Hivyo basi, nikiwa miongoni mwa wanawake, nimeguswa kusherehekea siku hii muhimu kwetu Kwa kutoa zawadi yangu ndogo ya vitimwendo wheelchairs kwa waheshimiwa wabunge ili wawafikishie wanangu wenye uhitaji katika majimbo yao.
Miongoni mwa walioshuhudia makabidhiano haya ni naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Stella Ikupa.
Hivi viti mwendo vinampunguzia mama mzigo wa ulezi wa yule mtoto ambaye hawezi kutembea. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na katika wiki hii kwa kweli mama umetuonyesha mfano mzuri.
Lakini pia huu ni mfano mkubwa wa kuigwa na wadau mbalimbali, kwa sababu kama serikali tumekuwa tukisema yale ambayo tunayafanya ndani ya serikali kwa kundi la watu wenye ulemavu, lakini pia tumekuwa tukihimiza na kuomba sana wadau mbalimbali kuendelea kuunga mkono.
Mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa kwa niaba ya wabunge wote wa mikoa ya Pwani na Morogoro akapata wasaa wa kutoa neno la shukurani.
Na miezi hii yote, miezi hii miwili, kwa upande wa Kristo mwezi wa Kwaresma, lakini kwa upande wa Uislamu mwezi wa Rajabu ni miezi muhimu sana sana. Lakini pia kwa kuwa ni wiki ya kina mama duniani, tunatambua mchango huu ni mkubwa sana kwetu sisi, kwa wapiga kura wetu na kwa Watanzania ambao tunawawakilisha.
Safina Yasin, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.